Kama ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Tarbia. Leo katika malezi tunakwenda kumuonesha malezi sahihi kijana ambaye anaitwa Ramadhan. Ni kijana mwenye umri mdogo, lakini hapa kati alionekana akibishana na shekhe mmoja kutoka Zanzibar ambaye anatambulika kwa jina la Sheikh Haji Upepo, lakini asili ya utata huo imetokana na Sheikh Othmani Michael. Ndugu mtazamaji, kwa nini tumesukumwa kuja kulizungumza hili jambo? Ni kwa sababu tumeona mashehe wetu wamedhalilishwa. Hivyo basi tunataka tuweke sawa tu mazingira kidogo, kama huyu kijana atatuelewa, kwa sababu tunaamini nyuma yake kuna watu ambao wanamsimamia huyu kijana. Kosa la kwanza ambalo tumeona amelifanya ni kuonesha dharau za wazi wazi kwa hawa mashehe. Kanuni Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema mwanadamu yoyote ambaye amefanyiwa kosa, basi kwa falsafa ya Qur'ani, yule aliyofanyiwa kosa inatakikana yeye ndo awe wa kwanza kumsamehe yule aliyefanya kosa. Hapa nimekwenda kuonesha kwamba tuchukue mfano kweli kabisa Sheikh Othmani Michael alimfanyia kosa huyu kijana, au kweli kabisa Sheikh Haji Upepo alimfanyia kosa huyu kijana. Basi huyu kijana haikutakiwa yeye tena afanye radi ya kuwarudi hawa mashekhe, ilitakiwa achukue jukumu la kuwasamehe. Kwa sababu gani? Nichukue kipande kidogo cha aya ambacho kinasema fa'fu anhum. Mwenyezi Mungu alikuwa anaonesha, anasema wasamehe hao watu wamefanya makosa, basi wewe ndio uchukue jukumu la kuwasamehe, kwa maana yule ambaye amefanyiwa kosa huathirika zaidi na kile alichofanyiwa, na ndio maana inapelekea mtu anachukua maamuzi mabaya, kama atachukua maamuzi ya kumjibu au kama atachukua maamuzi ya kumpiga au kama atachukua maamuzi yoyote baada ya kufanyiwa lile kosa, yatakuwa mabaya, kwa sababu yeye ndo anaathirika zaidi kwa lile kosa lilofanyiwa. Na ndio maana huyo kijana baada ya kuona tu jambo hili akarudi akalifasiri vibaya na kuanza kuwatupia maneno hawa mashehe. Nimeona alikuwa anasema namtaja kwa jina kwa sababu yeye amenitaja kwa jina. Anaitwa nani? Anaitwa Haji Upepo. We angalia jina lenyewe tu inaitwa Upepo. Yaani hizi ni dharau za wazi wazi. Kashindwa hata kumtaja kwa neno shekhe. Alafu yeye mwenyewe katika moja ya klipu zake anasema kwamba watu wamethibitisha kwamba yeye ni shekhe. Si kila anayeitwa shekhe ni shekhe. Inawezekana mtu akaitwa shekhe na genge la wauni. Sasa tutakuja kuonesha shekhe ni nani, lakini niseme maneno ya Al-Imam Az-Zarnuji, moja ya kauli zake anapenda kusema ala tara anna al-insana la yakfur bil maasiya walakin yakfuru biistikhfafiha. Hivi huoni kijana kwamba mwanadamu hakufuru kwa kufanya maasi, lakini kinachomfanya kufuru ni nini? Ni dharau, wa bitarki alhurma, na kwa kuacha nini? Heshima. Moja ya kauli pia vile vile za huyu imam anasema ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha falasta tanalu al-izza hatta tudhillaha. Naona kijana una nafsi unatamani uikweze iwe juu, lakini hauwezi ukapata izza mpaka ushuke, mpaka udhalilike. Kwa hiyo hata ukirudi katika mafundisho qadhiyatu tarikhia lirasuli sallallahu alaihi wasallam, tukio la kihistoria la bwana mtume, mtume amepigwa mawe Taif.
Baada ya kupigwa mawe, anashuka Jibrail anamwambia, ya Rasulullah, tuna uwezo sisi wa kuangamiza hawa kwa dakika mbili, tueleze, je, tuwaangamize? Mtume akasema, a, usiwaangamize hawa hawa unaowaona leo mimi wananipiga mawe wananitukana, katika hawa hawa watatoka watu ambao wameelewa dawa yangu, wameielewa Qur'an, watasaidia umma, kwa hiyo waache. Hapa Mtume alielewa kwamba anayefanyiwa makosa ndo inatakiwa mapema mapema arudi kumsamehe yule aliyefanya nini makosa. Kwa hiyo Bwana Ramadhani, kwa kuwa watu wamethibitisha kwamba wewe ni shekhe, tunataka tuangalie kweli wewe ni shekhe, na utatueleza wewe ni shekhe katika kifungu gani. Man huwa shekh? Ni nani shekhe? Kalimatu sheikh, neno shekhe, tati ala maani, linakuja kwa tafsiri ya maana tofauti tofauti. Namba moja, unapomzungumza sheikh ni man tajawaza 40 sana, ni mtu ambaye amepindukia miaka 40. Na hapa tukichukua mfano, fatara mithlahu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, utaona mfano wake kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hainama qaraba al-arba'ina min umrihi ahabba al-ibtiada anin nasi wal ibada. Mtume alipokaribia miaka 40 alikuwa anapenda sana kujitenga na watu na kufanya ibada. Maana ya pili ya shekhe, asheikhu man yadibu dabiba, shekhe ni yule ambaye mtu ambaye amepinda mgongo. Na maana ya tatu ya shekhe, wanachuoni wamepita kwa tafsiri mbili. Mmoja alisema asheikhu man nala alfadla min alilmi, ni shekhe ni yule ambaye amepata daraja, ubora wa elimu. Wa athbata alulamau ay wa athbata jumhuru lulamai ala sheikhukhati, wakathibitisha wanachuoni ushekhe wake. Lakini mwingine akapita hivi, asheikhu man haza rutbatan min alilmi, shekhe ni yule ambaye amekusanya daraja la elimu. Kwa hiyo wewe Bwana Ramadhan, kama umekusanya daraja la elimu alafu jumhurul ulamai likaja likakuthibitisha, wewe utakuwa kweli ni shekhe. Maratibu sheikhuha, zile daraja sasa za ushekhe zenyewe, kuna sheikhu al-asli namba moja, kuna sheikhu al-baraka, kuna sheikhu al-fathi, kuna sheikhu silsila, kuna sheikh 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 sheikh. Mashekhe wamegawika daraja tofauti tofauti. Je, wewe katika hivi vigao upo katika kundi la ushekhe gani? Lakini kuna kosa lingine ambalo tumeliona kwa huyu Bwana Ramadhani. Kwa nini yeye baada ya kufanyiwa radi na Sheikh Haji Upepo, na si radi kwamba ni kuelekezwa, umerudiwa kwa kuelekezwa wale wanaokusimamia kwamba wasijaribu wakakuaminisha kwamba wewe tayari umeshakuwa shekhe, ushekhe una daraja. Sasa wewe baadaye ndo unarudi tena unasema tunataka Sheikh Uthmani Maiko aje athibitishe yeye mwenyewe kama hakuweka ile picha. Hapo ugomvi utakuwa hapo, utata utakuwa umekwisha, kama amethibitisha tu picha kuweka yeye au ameweka yeye, athibitishe yeye mwenyewe. Hili lilikuwa ulitakiwa ulifanye mara ya kwanza. Lilivyotokea hili jambo litakuwa uwe na subra. Kwa sababu gani? Asabru inda sadamatil ula, subira pale tu linakupata jambo. Kwa hiyo utakuwa uvumilie, alafu sasa umfuate taratibu, umuulize kwa nini umeweka picha yangu hivi na hivi na hivi, umemdhalilisha baba yangu. Lakini alivyoweka tu ile picha shekhe, wewe ukarudi ukamlipua, ukasema maneno mabaya kwamba we ni mtabibu, sijui kama hivi na hivi na hivi. Ndio maana Sheikh Haji akaona hii si sawa, bado wewe hujafikia daraja la kusukumana na mashekhe mitandaoni. Kama kweli ulikuwa unataka Sheikh Uthmani Maiko aje kuthibitisha kwamba picha kaweka yeye, itakiwa ufanye nini? Uchunguzi baada ya kupatikana hilo jambo. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ninyi ambao mna imani iliyokuwa sawasawa. Akiwajia nyinyi mtu fasik na habari yoyote, takeni kwanza ubainifu, msije mkawapatiliza watu kwa jambo la kijinga, alafu mkaja kupambaukiwa mlioyafanya mkawa mnayajutia. Hii ni Qur'an. Kwa hiyo nikuusie Bwana Ramadhani, si kila anayeitwa shekhe ni shekhe. Wengine genge tu la wauni limekukubali kwa kuona voice kali hivi na hivi na kuita wewe shekhe. Si kila mwanachuoni, si kila anayeitwa mwanachuoni ni mwanachuoni. Ile kauli aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa imeakidishwa na aya ya Qur'ani, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Lakini Bwana Mtume akaakidisha kusema alulama warathatul anbiya, wanachuoni ni maarifa mitume. Si kila mwanachuoni. Mimi nasema laisa bikulli alimin warithul anbiya, si kila mwanachuoni ni warithi wa mitume, bal kuna wengine ni ulama usui. Mara ngapi tumeona mtu anajinasibu kwamba yeye ni mwanachuoni, lakini anakuwa ni mwanachuoni, ni alimu sui, mwanachuoni mbaya. Mwanachuoni aliyozungumziwa hapa alulama warathatul anbiya, atakuwa amerithi elimu, ni yule ambaye tamassaka bikitabillah wa sunnati rasulillah, ameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume, na akawa akilipata jambo hapapatiki, anavuta subra, anakwenda kuwauliza kwa nini mmefanya hivi, na si kama vile ulivyofanya wewe Bwana Ramadhani. Kwa hiyo na kuomba usirudie tena michezo hiyo. Kama utakuwa umerudia, basi mashehe hawa wana mambo yao. Inawezekana Allah tabaraka wa taala kwa hawa hawa mashehe ambao unasukumana nao ukawa umepoteza watu wengi ambao walikuwa wanakukubali kwa sababu umewasema vibaya hawa mashehe, na hawa ni wakubwa kiumri. Ndugu yangu katika imani, ni hayo tu.